Ukiingia kanisa lolote la Kikristo ukakutana na upuuzi kama huu,
Ukinielewa jioni ya leo,
If you understand me this evening,
utatoka na nguvu mpya, utatoka na ujasiri mpya, utatoka.
you will come out with the new renewed power. You will come with new strength.
Fanya mpango unyanyuke uondoke kwenye hilo kanisa, maana kumejaa upuuzi, kumejaa ujinga, hamna lolote linaloendelea hapo, ni ujinga, ni uzinzi na uasherati. Hivi kwa nini wanawake wa Kikristo mnashindwa kujiheshimu? Kwa nini wanawake wa Kristo mnashindwa kujistiri? Kwa nini mnashindwa kuvaa, mvae vizuri wakati wa kwenda kanisani? Mbona wanawake wa Kiislamu wanavaa vizuri tu wakati wanaenda kanisani, hata kama wanafanya madudu nje, lakini wakati wa kwenda msikitini mbona wanajistiri? Mbona wanavaa vizuri? Nyinyi wanawake wa Kristo mna shida gani? Suruali za nini kanisani? Eh? Mbona tunaongea na nyinyi wachungaji ambao mnaruhusu haya mambo, mna shida gani? Mtakuja kudaiwa damu za watu ambazo mnachezea nyie. Upumbavu gani anahubiri hapo? Amevaa suruali na sio kuvaa suruali, bado kanyanyua shati kachomeka kwenye kiuno hivi. Anahubiri nini? Ujinga, upumbavu tu hapa. Tofauti na baa hapa ni wapi? Mbona mnaichezea dini? Yaani mbona mnauchezea Ukristo mpaka tunashindwa kuutetea? Mbona mnaongeza ujinga? Sasa hapa anahubiri nini? Hata Roho Mtakatifu anashuka kutoka wapi? Mbona sisi wanaume hatuvai sketi? Mbona sisi hatuvai vikaptura vifupi? Alafu wachungaji, mbona sisi wanaume tukisema tuingie na vipensi kanisani, waga mnatukataza, lakini wanawake wanakuja na suruali mnawaruhusu, wanakuja mapaja nje mnawaruhusu, wakija na vimini mnawaruhusu, wakija na suruali mnawaruhusu, wanaingia kanisani. Sisi kwa nini tukivaa nguo za hovyo mnatuzuia wanaume? Yeah? Unakuta kijana tu wa kiume kaokoka jana, ameachana na dhambi ya uzinzi, leo anaingia kanisani anakutana na wanawake wamevaa vimini, mapaja nje, atashindwa kurudi kwenye uzinzi kwa mara nyingine. Unakuta tu mwanaume muhuni ana tabia mbaya mbovu, lakini amenunua nguo maalum za kuendea kanisani. Muhuni, mlevi, ikifika Jumapili anavaa zile nguo za kuendea kanisani, ikirudi anavaa nguo zake za hovyo kama anazo. Lakini nyie wanawake wa Kikristo mna shida gani? Na wachungaji mna shida gani mnaoruhusu haya mambo ya hovyo? Mna shida gani? Nini maana yake? Na nyie wachungaji wengine mnaleta ujinga, mnaongeza ujinga. Sisi tunawachana bwana. Mbona sisi wanaume hatujaivaa sketi? Nyie wanawake wa Kristo mna shida gani mpaka mnaingia na suruali kanisani? Mnashindwa kuvaa sketi au vazi lolote ambalo ni la kike, mpaka uvae suruali ndio uingie kanisani, alafu umekanyaga juu ya madhabahu. Madhabahu ya kijinga hiyo, haina lolote, haina upako wala haina nini, ujinga tu umejaa hapo. Mbona mnauzalilisha Ukristo kila itwapo leo, mnafanya vitu vya hovyo? Mbona Waislamu wa kike, watoto wa kike wa Kiislamu wanajistiri, wanavaa vizuri, wanajielewa, wanajitambua. Nyie watoto wa Kristo mna shida gani? Mara mvae nguo fupi, mara mvae mpasuo sijui namna mapaja. Ovyo ovyo. Sisi kama Wakristo tunaojielewa, tunalaani vitendo vya hovyo kama hivi vya wanawake kupanda kwenye madhabahu wakiwa na suruali na nguo za wanaume, na neno la Mungu linasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Tunalaani vitendo kama hivi, tunalaani vitendo vya wanawake kwenda nusu uchi, tunalaani vitendo vya wanawake kwenda mapaja nje. Hatutaki, na hata Mungu hapendi, na mnaoruhusu na mnaofanya hivyo, hukumu inawajia.